Diamond, eh?
Diamond. Kwa tulitarajia iwe na ukubwa zaidi ya huu ambao uliopata. Harmonize kafanya na local artist mwenzie ambaye ni Marioo. Kwa automatically ili goma la kimataifa tulitarajia liwe zito, liwe kubwa. Lakini goma hili la Komasava limekuwa la kawaida pamoja na kushirikisha wasanii wa kimataifa. Harmonize kamshirikisha loko mwenzake na mambo yamekuwa supabu na wimbo umekuwa ni mkubwa. Mimi niseme tu kitu kimoja. Kila mfalme ana zama zake. Umeelewa? Na kila mtu ana nyakati zake za kutamba na kufanya vizuri. Ulikuja ufalme wa kina Mr. Sugu, ukaja wa kina Solotheng, wa kina Afande Sele, wa kina Juma Nature, wa kina Dully Sykes, wa kina Lady Jaydee, wa kina TID, wa kina Q Chief. Kila mtu alikuwa na zama zake, alikuwa na ufalme wake kwa nyakati zake. Ukaja ufalme wa kina Diamond, wa kina Rich Mavoko, umeelewa, wa kina Alikiba, ufalme wao umeondoka. Tunavyozungumza mimi na wewe sasa hivi, ufalme umebaki kwa Harmonize.
Yes.
Huwezi kushindana na Harmonize kwa hivi sasa, hata uwe nani. Mimi nakwambia hata wasanii wote unawaona hawa wa Tanzania wakubwa wakusanye wafanye kolabo yao moja tu. Konde Boy asimame peke yake aimbe yeye mwenyewe mwanzo mwisho, anawapiga chini.
Mr. Pimbi.
We jumlisha Diamond, Mbosso, Zuchu, sijui Jux, Chino Wanaman, sijui nani, sijui fulani, jumlisha hubu busanii wote bukutane pamoja buimbe na machawa wao waimbe. Harmonize peke yake asimame, hawawezi kumsogelea.
Kabisa.
Ndio uhalisia huo, hawawezi kumsogelea. Sasa Diamond kaogopa kualikwa na Harmonize, kaogopa. Unaogopaje umealikwa na mtoto wako afu unaogopa? Hichi ndo kithibitisho. Umeogopa hata kutuma mwakilishi umeogopa. Zuchu umemzuia, Mbosso umemzuia. Sasa wewe huoni kama Diamond anamuogopa Harmonize?
No.
Ha?
Au utakuwa alichelewa kufika maana muda alikuwa saa 11 hadi saa 1.
Wewe ukialikwa sehemu wewe ndio umealikwa. Halafu ile sehemu ulioalikwa usiende. Watoto zako, wake zako walioalikwa wasiende, manake nini? Diamond anamuogopa na kumhofia Harmonize. Ndio uhalisia huo. Na jana tumepata uthibitisho kwamba Harmonize ndio msanii mkubwa.
Kwa nini?
Rais kafika kwenye event ya Harmonize. Lini Diamond amekuwa na event rais akafika kama hiyo ya jana? Lini Diamond amekuwa na event president akafika? Lini Alikiba amekuwa na event president akafika? Lini Marioo amekuwa na events rais akafika? Lini Rayvanny amekuwa na events rais akafika? Lini? Huu ni uthibitisho Harmonize ndio msanii mkubwa na kinara. Bro, huwezi kushindana na nyota. Yaani huwezi kushindana na nyota na muda. Nyota, muda, nafasi. Huwezi kushindana navyo hivi vitu viwili. Hata uwe mbunifu kiasi gani, muda ukisha kutupa mkono umekutupa mkono. Bro, hata uwe na spidi kiasi gani, ile sekunde moja ikikuacha tu uikuti tena.
Sure.
Ndio kinachotokea saa hizi. Huu muda tena sio wa Diamond, sio muda wa Alikiba, sio sijui wa Marioo, sio sijui wa, huu ni muda wa Harmonize. Hata ufanyeje.
Sawa sawa.
Harmonize akiamua kumwalika rais president wa Marekani anakuja hapa.
Ah, Mr. Pimbi, Mr.
Unakataa nini? Mimi nakwambia Harmonize akiamua kumwalika rais president wa Marekani, USA, United States of America, anakuja hapa.
Eh?
Anakuja hapa. Harmonize akiamua kumwalika waziri mkuu sijui nani wa Uingereza, makewale sio wanaongozwa sijui na waziri mkuu sijui Malkia. Malkia mwenyewe hapa anakuja. Kama Harmonize akiamua sasa event yangu namtaka Malkia, namtaka president wa United States of America aje hapa, namtaka president wa Korea, Japan, yule Mr. Hung Han mwenye kipanki hivi anakuja hapa. Yule wa Korea yule mkorofi yule president mkorofi yule wanamuogopa, anakuja hapa kwa Konde Boy. Kama Konde akiamua.
Nimekwambia ogopa muda. Ogopa sana swala la muda likisha kupita mkono. We kwa nini kuna mademo unaweza ukapita ukatoa macho ukasema ah, hii pisikali. Akapita mwingine ukasema ili lishangazi. Kwa nini unaliita lishangazi?
Muda.
Time baba.
Bana, tumalize hii. Mmejisikiaje watu wa kwenye industry kama wasanii, tukio la msanii mwenzenu Mheshimiwa Rais kuja? Hii ni kwenye industry ya labda music au hata uigizaji, ni kitu kikubwa sana kumwona mheshimiwa. Mara nyingi sana imekuwa hivi, mheshimiwa anakuwa na event, wasanii wanaalikwa. Hii imekuwa kitofauti, msanii ana event, mheshimiwa amealikwa. Kwenu hii mmeipokeaje na mnajivunia kiasi gani uwepo wake kwenye sanaa?
Kwanza kuna vitu vikubwa sana vimefunguka ambavyo vilikuwa havijafunguka siku ya jana. Rais ameahidi mikopo kwa wasanii tena kwa mara nyingine, mara ya pili. Kwa hiyo nyinyi wasanii mumshukuru Harmonize kumwalika rais. Hayo mngeyajuaje? Mngeyasikia wapi? Rais kaahidi mikopo kwa mara nyingine. Lakini bajeti inatengwa kwa ajili ya sanaa, michezo, tamaduni. Inatengwa bajeti kubwa. Rais kasema. Na jambo kubwa zaidi kwenye industry ya Bongo Movie, Rais amesema atakuwa anawachukua wasanii wa Bongo Movie kutupeleka Korea. Twende tukajifunze, twende tukaangalie namna ambavyo wenzetu wanavyoifanya industry yao, na sisi tuje tukopi, tupesti, elimu tulioipata kule tuje kuifanya hapa ili industry ya Bongo Movie isonge mbele.
Sana.
Hayo yote ambayo president ameyazungumza kwenye event ya Harmonize. Kwa nyinyi wasanii wote mumshukuru Harmonize. Sisi wote, sio nyinyi, sisi wote wasanii tumshukuru Harmonize. Wewe ungeasikia wapi haya?
Hapa.
Umeyasikia wapi haya yote ambayo rais ameongea?
Usiku wa muziki wa mama.
Tumshukuru Harmonize. Lakini utakaa watu huko wanatoka mpaka mishipa wanamsema Harmonize vibaya. Kamleta president, kamuomba president njoo. President kafika kwenye event ya Harmonize, kamimina neema kwa wasanii. President kamimina neema kwa wasanii kwenye event ya Harmonize. Jamani, mikopo inakuja tena. Kopeni msonge mbele vijana wangu. Wasanii wote kopeni. President kasema kwenye event ya Harmonize, nitachukua wasanii wa Bongo Movie niwapeleke Korea. Mnataka nini? Unataka upewe nini?
Kivumbi.
Tuwe na shukurani.
Malizana watu wako kupitia Bongo, kupitia waandishi wa habari.
Mimi niseme jamani, mashabiki wa Konde Gang na wale ambao sio mashabiki wa Konde Gang, tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmepokea event ya Harmonize kwa ukubwa wa hali ya juu. Lakini shukrani zangu za dhati nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu, kwa kuwa pamoja na vijana wake. Hii inatuonyesha picha wazi kabisa kwamba rais anatupenda na anatufuatilia. Ndio maana umeona pale amemtaja Madam Rita, akataja watu kibao, akamtaja Mwana FA. Tafsiri ni wazi, mama anafuatilia industry yetu. Kataja historia ya Harmonize, mahusiano yake na kila kitu. Mama anafuatilia. Jamani, tupunguze matendo mabaya na vitu vibaya ambavyo havihitajiki katika mitandao ya kijamii. Mama yetu anafuatilia. Tumfurahishe mama yetu ili mwisho wa siku neema zizidi kuongezeka.
Sawa.
Ndio kitu ambacho nachoweza kusema. Lakini mwisho wa siku, asanteni sana mashabiki wa Mr Pimbi kwa kuendelea kuwa sambamba na Mr Pimbi. Na niwape pole nyinyi wote ambao mlikuwa mnajua Mr Pimbi hatualikwa. Nimealikwa. Alipokuwepo rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi ndipo nilipokuwepo. Kale ka upepo na mimi kalinipata ka president. Ka upepo ka president kalikuwa kanapita pale.
Kakupata.
Kalinipata na mimi. Ogopa sana upepo wa president na wewe unakupata.
Sasa la dogo.
Sio la dogo. Na ndio maana nimemwambia Harmonize, mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega. Umesababisha ile hali ya hewa iliyokuwa inazunguka mle ndani ina mimi imenipata. Upepo ule wa president ninao na mimi, baraka za president nimezipata, niko mule mule, baraka za Chalamila nimezipata. Unataka nini? Asante sana.